Aviator. Rusha ndege ushinde. Wapi utatua? Uamuzi ni wako. Aviator inapatikana kupitia pmbet.co.tz.
Hii ikiwa ni chapter nyingine tena ya Stories za Town. Mimi naitwa Nicky Tozi na kukaribisha tena kwa mikono miwili. Big shout out nyingi sana kwa wote ambao umekwisha kusubscribe, lakini pia kama bado haujasubscribe, subscribe sasa ili wa kwanza kupata habari zetu zote ambazo tutakusogezea karibu. E bana, nadhani wengi mlitazama siku ya jana msanii Diamondplatnumz kupitia Insta story yake, lakini pia kupitia Snapchat yake alipost akiwa kwenye gari akionyesha cover za siti ya gari yake ambayo ameweka pale ikiwa inaonyesha Simba, lakini pia ikiwa imeandikwa Platnumz. Sasa watu wengi wakadhani kuwa msanii Diamondplatnumz amenunua gari mpya, na kwa sababu tukirudi nyuma kidogo hapa, Diamond watu wengi mashabiki zake walikuwa wakimkejeli ama wakimtania, wengine wakimwambia kuwa wamezichoka zile gari zake ambazo amekuwa akiziposti kila siku, na akawa anamtaka mwamba anunue gari mpya. Sasa siku ya jana alivyoposti hiyo gari aina ya Mercedes-Benz Sprinter, wengi walidhani kuwa gari hiyo ni mpya, lakini ni kweli kwamba si mpya, alinunua muda mrefu kidogo, na mara kadhaa amekuwa akiendesha hususan akiendeshwa, huwaga iendeshwa, huwaga anaendeshwa, huwaga akiwa anaenda airport, akiwa anasafiri na vitu kama hivyo. Na gari kama hiyo aina ya Mercedes-Benz kumradhi, Sprinter imekuwa ikitumika mara nyingi sana na mastaa wengi huko nchini Marekani, hususan wakiwa kwenye tour zao za muziki na za hapa na pale, kwa sababu tu gari hiyo ina space, lakini pia iko na comfortability, yani ukikaa kwenye hiyo gari unajisikia vizuri, na kama ambavyo unafahamu wasanii ni watu ambao wanahitaji muda mwingi wa kupumzika. Kwa hiyo gari inakupa nafasi ya wewe kupumzika vizuri ukiwa ndani ya gari hiyo, au sio? Sasa nimeona watu wengi sana wakiponda gari hiyo, lakini pia kwa habari ambazo nadhani kuna watu walikurupuka na kusema kuwa Diamondplatnumz amenunua gari mpya, kitu ambacho haikuwa kweli. Hiyo gari amenunua muda mrefu kidogo, na nadhani pia watu wengi walipagawa kwa sababu Diamond alibadilisha ile seat cover, you understand, zile seat cover ambazo zilikuwa hapo awali amezitoa na ameweka mpya. Kwa hiyo baadhi ya watu walikuwa wakidhani kuwa Diamond amenunua gari mpya. Lakini pia nikaona watu wengi sana wakiponda gari hiyo ya Diamondplatnumz, mfano kama Mwijaku, lakini pia hata msanii huyu wa muziki wa hip hop ambaye sasa hivi naye amekuwa kama msemaji, ana podcast yake anaitwa Suma Mnazaleti. Wengi tuliona waliponda, wengine walikuwa wakitoa maoni yao, wengine wakisifia, wakimpongeza Diamond. Nadhani wale ambao walikuwa wakimsifia Diamond, wale ambao hawakuwa wakijua kama hiyo gari ilikuwepo, kwa sababu Diamond hakuonyesha hiyo gari nje watu wakajua na nini. Ilionyesha tu pale kwenye plate number kuwa Simba 3, which kutakuwa kuna Simba 1, Simba 2 na Simba 3, na hii gari kikweli si mpya. Sasa nikirudi kwenye comment za watu, kuna mtu mmoja kwenye Instagram aliandika kuwa gari hiyo ya Diamond ni sawa na ile ya Clown ya kufanyia matangazo, na kikweli ni kweli kwa sababu ni gari aina ile ile, ila sasa inategemea hiyo ya Clown ni ya mwaka gani, kwa sababu hizi gari kama ambavyo unafahamu zinatoka na miaka tofauti tofauti, na gari aina ya Mercedes-Benz Sprinter ilianza kutoka ya kwanza kabisa, yani kizazi chake cha kwanza ilianza kutoka mwaka 1995 mpaka 2006, lakini pia kaja katoka mwaka 2006 mpaka 2018 ambapo gari new model tunaweza tusema hivyo imetoka mwaka 2018. So hii ya Diamondplatnumz inaweza kaa pia ni new model ambayo imetoka 2018. Kwa hivyo kwa wale ambao walikuwa wanamponda Diamond, sidhani kama ilikuwa ni sahihi kuponda kwa sababu Diamond ni msanii mkubwa sana, na of course aina ya gari ambayo yeye amenunua ni gari ambayo inatumika mara nyingi huko Marekani, na ni mtu ambaye ni msanii ambaye ana tour zake za hapa ndani. Kwa hivyo kuwa na gari kama ile ni kitu sahihi, ila kwa watu ambao walikuwa wakisema ile gari ni mpya, kiukweli gari si mpya, bali amenunua muda mrefu kidogo. Nadhani kama ukifuatilia msafara wake mara kadhaa akiwa anaenda airport, akiwa anaenda wapi, utakuwa ushaiona sana. Ile gari inaitwa Mercedes-Benz Sprinter na ni gari ambayo inatumika mara nyingi sana kwenye kubebea mizigo na vitu kama hivyo, lakini pia wengine kama hivyo wanatumia kwenye tour zao. Yaani ile gari kwa kifupi na matumizi mengi sana, tukiachana na haya mengine ambayo watu wanasema. Hili swala la kutumia mizigo ni kweli, na mara nyingi waga inatumikaga kwenye kufanya delivery. Kama ukiangalia nchi kama za Marekani, wale watu ambao waga wanafanyaga delivery ya mizigo logistic, waga wanatumiaga yale magari kwenye kufikisha maboksi ama mizigo ya watu ambao waliagiza mizigo yao muda mrefu, au sio? Na sifa ya gari ile wenyewe wanasema kuwa haili mafuta na wanasema injini mara nyingi injini yake huwa anatumia dizeli, na wanasema ina uimara wa matumizi madogo sana ya mafuta, au sio? Na mimi niseme tu kwa kifupi sana kwa wale ambao wanamponda Diamond. Diamond kiukweli ni mtu ambaye ana watu wengi ambao wanampenda, lakini pia na wengi ambao wanamchukia. Kwa hiyo wale watu ambao wanaponda nadhani ni watu ambao wanamchukia na hawapendi maybe kuona mafanikio yake kwa namna moja ama nyingine. Ila kwa kifupi mimi nikuja hapa kuweka sawa kuwa ile gari ya Diamond si gari mpya ambayo amenunua jana ama juzi, ni gari ambayo alinunua muda mrefu kidogo. Nadhani kitu ambacho kimewachanganya watu ni mara baada ya kubadilisha seat covers. Kwa hiyo yes, it is what it is. Hii ni PMTV2. Nikukumbushe tu kusubscribe hapo chini kama bado haujasubscribe ili kwanza kupata habari zetu nyingi zaidi pale ambapo tunakusogezea. Karibu.